41,
Isaiah 41.
Isaya 41
Isaiah 41.
mstari kuanzia wa 15 hadi mstari wa 18.
From verse 15 to verse 18.
Isaya 41
Isaiah 41, verse 15 to 18.
15 hadi 18. Lakini ikianzia 14 itakuwa nzuri zaidi.
From verse 14.
14 inasema, usiogope Yakobo uliye mdudu, nanyi watu wa Israeli, mimi nitakusaidia, asema Bwana, na mkombozi wako ni Mtakatifu wa Israeli. Tazama, nitakufanya kuwa chombo kikali kipya cha kupuria, chenye meno, utaifikicha milima na kuisaga, nawe utafanya vilima kuwa kama makapi. Utawapepeta na upepo utawapeperusha, upepo wa kisulisuli utawatawanya, nawe utamfurahia Bwana. Utajitukuza katika mataifa wa Israeli. Maskini na wahitaji wanatafuta maji, wala hapana, ndimi zao nimekauka, ndimi zao zimekauka kwa kiu. Mimi Bwana nitawasikia, mimi Mungu wa Israeli sitawaacha. Nitafunua vijito vya maji juu ya vilima na chemichemi katikati ya mabonde. Nitageuza jangwa kuwa ziwa la maji na mahali pakavu kuwa vijito vya maji. Jina la Bwana libarikiwe. Ni taarifa ya mtu muhitaji anaambiwa maisha yanafanana na jangwa.
It is the news of the needy one being told. The life is like a wilderness.
Jangwani
In the wilderness,
hakuna uhai.
there is no life.
Jangwani huwezi kupata maji.
In the desert, you cannot get water.
Jangwani ni pakame.
In the desert, it is dry.
Jangwani huwezi kupata mmea.
In the desert, you cannot get a plant.
Kisikia Waswahili wanasema una bahati ya mtende kuota jangwani, manake ni vigumu uwe hai.
Be alive.
Lakini Bwana anasema anayepitia jangwani jioni ya leo ategemee kupata maji.
The Lord is saying, He has passed through the wilderness in this noon. Should expect to get water.
Sio maji ya kawaida, anasema ataachilia mito, mito ya maji itabubujika katika jangwa lake.
Not normal water. He said he will release the fountains. The fountains of water. They will flow in the wilderness.
Ninajua mahali ambapo unapitia, najua maisha ambayo unapitia.
I know a place where you are going through. I know the life you're going through.
Sikia sauti ya Bwana.
Listen to the voice of the Lord.
Jangwa lako leo linakwenda kuwa ziwa la baraka.
Your wilderness today, it is going to be a pool of blessing.
Inawezekana unapitia jangwa la kukosa watoto, jangwa la kukosa amani, jangwa la kukosa kupanda cheo kazini, jangwa la kukosa fedha, jangwa la kukosa afya njema, jangwa la mahusiano mabaya.
It may be that you are lacking children. The wilderness of lacking peace. The wilderness of lacking promotion in work. The wilderness of lacking money. The wilderness of lacking good health. The wilderness of bad relationship.
Unapata wachumba wadumu,
You get suitors and they don't last.
unapata mume akai na wewe,
You get a husband and it doesn't last.
unapata fedha, walaji ni wengi.
You get money and a lot of them devour it.
Una mipango mizuri kwenye maisha, lakini mipango yako haitimii, haitekelezeki.
You have good plans in life, but your plans are not fulfilled. They are not fulfilled.
Ni kama upo kwenye jangwa,
It is like you're in a wilderness.
hauna raha ya maisha.
You have no joy of life.
Ninaona katika ulimwengu wa roho yuko malaika saizi anatembea katika jangwa lako, amekamata kikombe cha maji ya baridi na anataka kunywesha wewe mwenye kiu ambaye koo lako limekauka, linatafuta maji ya baraka, maji ya uzima, maji ya mafanikio.
I see in the spiritual realm, there is an angel right now. Is walking in your wilderness. He has caught a cup of cold water and he wants to give you to drink that is thirst, that your throat is dry. I'm looking for the water of blessing, the water of life, the water of prosperity.
Malaika wa Bwana aanze kukupa saizi haja ya moyo wako.
The angel of the Lord will start giving you right now your heart's desire.
Bwana anasema nitasawazisha kila kilima,
The Lord is saying, I will level every mountain.
nitasawazisha kila mlima.
I will level every mountain.
Mlima ni changamoto, mlima ni matatizo, mlima ni magonjwa, mapito, roho za mauti, ni milima iko mbele.
The mountain is a challenge. The mountains are problems. The mountains are diseases. What you're going through. The spirit of death. There are mountains before you.
Bwana anasema atasawazisha kila mlima mbele yako, atasawazisha kila mlima mbele yako.
The Lord says he shall level every mountain before you. He shall level every mountain before you.
Ni mlima gani uko mbele yako unakuzuia?
What mountain is obstructing you?
Nataka nikwambie huo mlima leo utaenda kufutwa na Bwana.
I want to tell you that mountain today, it is going to be wiped by the Lord.
Inawezekana mlima wako ni kufeli darasani, biashara kutokufanikiwa.
It may be your mountain is failing in class, business not prospering.
Eleza unavyoeleza, iwe ni mlima iwe ni jangwa, mlima utasawazishwa na jangwa lako leo litatoa maji kwa jina la Yesu Kristo.
Explain how you explain it. Whether it's a mountain or wilderness, the mountain will be leveled and your wilderness will give out water in the name of Jesus Christ.
Anamkumbuka mwanawe Yakobo, mstari wa 14
He remembers his child Jacob in verse 14.
anasema, usiogope ewe Yakobo uliye mdudu. Kwani amuite mdudu?
Why should you call him a worm?
Namna alivyojiona mwenyewe, alivyoonwa na watu.
The way he saw himself, the way he was seen by people.
Unajua, unaweza ukajiona mdudu na ukawa mdudu.
You know, you can see yourself as a worm and you be a worm.
Unaweza ukajiona wewe ni mtu wa thamani na ukawa thamani.
You can see yourself a valuable person and you be valuable.
Maandiko yanasema, Mungu anasema aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo.
The word says, the way one sees in his soul is how he is.
Utakavyojiita wewe ndivyo Mungu atakavyokuita.
How you call yourself, that is how God will call you. The way you call yourself, that is how God will call you.
Utakavyojiita wewe ndivyo Mungu atakavyokuita. Ukijiita fulani unakuwa fulani.
If you call yourself somebody, you be somebody.
Ukijiita mama mwenye watoto unakuwa mama mwenye watoto.
If you call yourself mother of children, you'll be a mother of children.
Ukijiita mama tajiri, baba tajiri, unakuwa mama tajiri, unakuwa baba tajiri, na Mungu atakuita tajiri wangu.
If you call yourself a rich woman, you'll be a rich woman. You'll be a rich father. And God will call you his rich one.
Ukijiita wewe ni mtu uliyefanikiwa, unakuwa ni mtu uliyefanikiwa.
If you call yourself a person who has prospered, you are a person who has prospered.
Ibrahim, baba yetu wa imani, inawezekana sehemu nyingine wewe uelewi.
Abraham, our spiritual father, it may be in other places you don't understand.
Ibrahim alijiita yeye mwenyewe rafiki wa Mungu, jamaa ya Mungu, na Mungu akamuongezea akamwambia, hutakuwa rafiki tu, lakini wewe utakuwa nabii wangu.
He called himself the friend of God. The friend of God. And God increased it to him. And he said, you won't only be a friend, but you will be my prophet.
Rafiki wa Mungu anakuwa nabii wa Bwana.
The friend of God. He becomes a friend of God.
Uwe hai.
Be alive.
Na nabii Isaya ananukuu, angalia ule mstari wa 8, Isaya 41, angalia mstari wa 8.
And Prophet Isaiah gives it out. Look at verse 8. Isaiah 41. Look at verse 8.
Isaya anasema hivi, akimnukuu Mungu alivyokuwa anamwambia, nawe e Israeli, mtumishi wangu Yakobo, niliyekuchagua, mzao wa Ibrahim rafiki yangu.
Isaiah reads, as he quotes God saying,
Come on. Mzao wa Ibrahim rafiki yangu. Unajua, nikawaita hawa wanangu marafiki, alafu wengine wakawa hawaelewi.
you know, when I call my children friends and others don't understand,
Hasa rafiki mbona kama kawa?
say a friend,
No. Ni neno la thamani kuliko unavyofikiria wewe.
it is a valuable word than you think.
Mtu aliyepewa kitu kizuri na Mungu akanyenyekea, kuna jina anapewa.
A person that is given something good by God and he humbles himself, there is a name is given.
Alikuwa karibu na Mungu Ibrahim, na Mungu akamtunuku kuwa rafiki, kwa sababu Ibrahim alitamani sana kuwa rafiki wa Mungu.
When it's close, Abraham was close to God, and God gave him to be a friend because Abraham wished to be the friend of God.
Rafiki wa Mungu anaonyeshwa kila kitu kizuri.
The friend of God. He's shown everything good.
Ya rafiki wa Mungu anaweza akakosea akapoteza urafiki.
The friend of God can be wrong and lose his friendship.
Nenda kamuulize Yuda.
Go and ask Judas.
Miongoni mwa watu walioitwa rafiki na Yesu alikuwa ni Yuda.
Amongst the people who were called friend by Jesus was Judas.
Na hata siku anakwenda kumsaliti Yesu, ameshachukua wakuu wa makuhani, anawaambia nitakaye mbusu mumkamate ndio mwenyewe.
Even the day he betrayed Jesus, he said, the one that I will kiss, catch him, he is the one.
Alafu akaenda anamkumbatia Yesu.
And he went and hugged Jesus.
Yesu akamwambia, rafiki, fanya ulilolijia.
And Jesus said, friend, do what it has brought you to do.
Wewe ni rafiki yangu, uwe hai.
You are my friend. Be alive.
Ashukuriwe Bwana, urafiki wa Ibrahim na Mungu haukukatika.
The Lord be praised the friendship of Abraham and God. It didn't separate.
The way mimi nilivyo rafiki na Mungu ilikuwa ni siri yangu mimi.
The way I'm a friend with God, it was my secret.
Baraka zangu za Ibrahim hazikuanza leo.
My blessings of Abraham didn't start today.
Jina langu la kuwa kama Ibrahim nilianza siku ya kwanza natoka Anemone, mtu mmoja aliyefunuliwa katika maombi, na nikaanza urafiki wangu na Mungu pale, na Bwana akaniambia nitakachokifanya kwako dunia itafurahia, watu watafurahia.
My name of being like Abraham, it started on the first day I came out of there. A certain person was revealed in prayers. I started my friendship with God there. And the Lord told me, what I will do to you, the world will rejoice. People will rejoice.
Bwana akaanza kufunua umaana wa jina langu.
And the Lord started revealing the meaning of my name.
Sema amen, amen, amen.
Say amen.
Ukinitenga mimi na Mungu, mimi sipo, Mungu wangu umemwacha.
When you separate me from God, I'm not there, my God has left me.
Nikisema pokea, sio mimi nasema, ni Mungu anasema pokea.
When I say receive, it's not me. It is God saying receive.
Nikikwambia umebarikiwa, sio mimi nasema umebarikiwa, ni Mungu anasema umebarikiwa.
When I say you are blessed, it is not me saying, it is God who says you are blessed.
Sauti yangu na huwa nasema, sauti ya nabii ni sauti ya Mungu.
My voice as I speak, the voice of the prophet is the voice of God.
Sauti ya Yesu ni sauti ya nabii.
The voice of Jesus is the voice of the prophet.
Mimi na Yesu, mimi na Mungu, we are like this.
I and Jesus, I and God, tupo hivi.
Uwe hai.
Be alive.
Uwe hai.
Be alive.
Kwa hawa ni marafiki wa prophet.
So these are the friends of the prophet.
Lakini inawezekana walikuwa hawajajua hiyo.
It may be that they didn't know that.
Na wanajua hapa, wanasikia hapa naongea hapa.
And they know it and hear it here.
Halo? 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 Sasa nisikie.
Now listen.
Ninaongea na wewe, nataka nikuambukize upako wa kufanikiwa kama rafiki wa Bwana.
I'm speaking to you. I want to impart the anointing of prosperity as a friend of the Lord.
Upako nitakao kuambukiza, lazima jangwa lako litatoa maji.
The anointing that I will impart to you. Your wilderness will give out water.
Lazima mlima ulioko mbele yako utakwenda kusawazishwa.
Your desert and before you will be leveled.
Nani amekwambia hautapata unachotaka?
Who has told you you won't get what you want?
Nani amekwambia utakuwa ni mtu wa majuto?
Who has told you you will be a person of regret?
Ninakwambia ni muongo huyo, awe ni mwanadamu awe ni shetani.
I am telling you, he is a liar. Whether it's man, whether it's the devil, this noon, God is going to level your mountain.
Jioni ya leo Mungu anakwenda kusawazisha mbele yako. Kila kilima kitasawazishwa, kila milima itasawazishwa.
Every mountain will be leveled. Every mountain will be leveled.
Utatoka hapa utateleza kama vile nyoka kwenye majani.
You come out of here slipping like a snake in the grass.
Sema amen kwa jina la Yesu.
Say amen in the name of Jesus.
Kuna jambo Mungu anakwenda kufanya kwenye maisha yako ndani ya siku 7 kuanzia leo.
There is a wilderness the Lord is going to do in your life. Within 7 days from now,
Simu yako isizimike chaji.
your phone should not be off charge.
Simu yako isizimike charge.
Your phone should not be off charge.
Simu yako usiizime charge.
You should not shut down your phone.
Ninaona habari njema zinaingia kwenye simu yako.
I see good news coming in your phone.
Ninasikia habari njema zinaingia kwenye simu yako.
I hear good news coming in your phone.
Itaita saa 8 za usiku, pokea haraka.
It will call at 8 in the midnight, pick up quickly.
Itaita saa 9 ya usiku, pokea haraka.
It will call at 3 midnight, pick up quickly.
Kuna habari njema zinakwenda kutokea juu yako, ya kwamba aliyeshika maisha yako anakwenda kuangamia, ya kwamba aliyekamata uhai wako anakwenda kuachilia, ya kwamba aliyeshika fedha zako anakwenda kuachilia.
There is good news that is going to happen upon you. The one that is holding your life is going to be destroyed. The one that has caught your life is going to release it. The one that has held your money is going to release it.
Ninasikia habari njema, ninasikia habari za kuinuliwa kwako, nasikia habari ya afya yako, nasikia habari ya kusimama tena, ninasikia habari ya kushika tena fedha.
I feel the good news. I hear news of your lifting up. I hear the news of your health. I hear the news of standing again. I hear the news of in money again.
Ninaona kibali
I see acceptance
cha kupendelewa kinakuja kwako.
of favor that is coming upon you.
Kuna marafiki ambao haujawategemea, watakuona unafaa, uwe nao kwa karibu, uwe nao katika biashara, uwe nao katika mahusiano mazuri.
There are friends that you didn't expect. They will see you fit to be with them closely, to be with them in business, to be them in good relationship.
Ninaona kibali kinakuja, ninakuambukiza roho ya urafiki wa Bwana, vile Mungu alivyonifanya kuwa rafiki yake.
I see acceptance coming. I impart the spirit of the friend of Jesus. That the Lord has done me to be his friend.
Ninakuambukiza roho ya kuwa rafiki, ya kwamba Bwana akupe marafiki wazuri watakaoinua maisha yako.
I'm imparting you to be a friend. That the Lord should have good friends that will lift up your life.
Yeyote aliyekamata maisha yako leo aanze kupata kichapo.
Anyone that will grab your life, they will start to get attacked.
Anayetumia maisha yako vibaya leo aanze kupata kichapo.
The one that is using your life badly, he should start to get attacked today.
Sema amen.
Amen.
Sema jangwa linatoa maji.
Say the wilderness gives out water.
Sema kwa sauti yako tena. Naomba kusikia tena. Sema kwa nguvu. Ndiyo, jangwa linatoa maji.
The wilderness gives out water.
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 Malaika wa Mungu amekamata kikombe cha maji ya baridi,
The angels of God has caught the cup of cold water.
akunyweshe saizi maji yake, akunyweshe saizi maji yake, na kiu yoyote iliyoko mbele yako ikatike haraka kwa jina la Yesu Kristo.
He's giving you to drink his water right now. He will give you your water to drink right now. And every thirst that is before you, it should cut off quickly in the name of Jesus Christ.
Kiu ya baraka ikatike haraka kwa jina la Yesu Kristo.
The thirst of blessing should cut off quickly in the name of Jesus Christ.
Baraka hautazikimbilia wewe, badala yake zitakukimbilia wewe.
Blessings, you won't run towards them. Instead, they will run towards you.
Baraka hautazifuata wewe, badala yake zitakufuata wewe.
Blessings, you won't follow them. Instead, it will follow you.
Baraka hautazililia, zitakulilia wewe uko wapi?
Blessings, you won't cry for them. They will cry for you. Where are you?
Zitakulilia wewe uko wapi?
They will cry for you. Where are you?
Tunataka tuje kwako.
We want to come to you.
Yaani kuna gari itakufuata, nataka uniendeshe.
There's a car that will follow you. I want you to drive me.
Unanielewa sawa sawa?
Do you understand well?
Kuna nyumba itakufuata, nataka wewe uishi na mimi.
There is a house that will follow you. I want you to live with me.
Kuna mwanamke mwanaume atakufuata, atakwambia wewe ndiye unayenifaa mimi.
There is a man that will follow you. He will say, you are the one that is fit for me.
Sikia nikwambie,
Let me tell you,
kuna wanaume wengine wanahitaji kufuatwa, macho yao yamefumbwa.
there are other men, they need to be followed. Their eyes are bound.
Mtu anasema prophet, sitaonekana kama ni malaya.
You say, prophet, I'll be seen as a prostitute.
Aliye katika mpango wa Mungu anajua anachokizungumza.
In the plan of God, I know what I speak.
Kuna wanaume wengine huwa wanafuatwa.
The other men are followed.
Sema huwa wanafuatwa.
They are followed.
Amefungwa haoni, lakini wewe unaweza ukawa umeona.
They are closed up, they don't see. But you can see.
Na unaweza kumwambia wewe ndiye aliyenidesignia Bwana.
And you can say, you're the one that the Lord designed for me.
Wewe umeumbwa kwa ajili yangu.
You are created for me.
Na si dhambi.
And it's not a sin.
Dhambi inakuja pale ambapo mtafanya dhambi.
The sin comes when you do sin.
Lakini kuexpress hisia zako ndani na vision ulionayo kutoka kwa Mungu si dhambi.
But expressing your inner feelings and the vision that you have from God is not a sin.
Akikataa shauri yake mwenyewe.
If he refuses, it's on his own.
Sema amena.
Say amen.
Hujanielewa, ngoja nikwambie.
Let me tell you.
Nenda kamuulize Adamu.
Go and ask Adam.
Adamu alifuatwa na Hawa.
Adam was followed by Eve.
Anastuka pap!
When he woke up, she was there.
Huyu hapa. Anasema, umetoka wapi?
He said, where did you come from?
Basi wewe kuanzia leo wewe ni nyama katika nyama zangu, utaitwa mwanamke.
From today, you are the flesh of my flesh. You'll be called woman.
Mimi Adamu, wewe nilikuwa nimelala.
I was sleeping.
Kuna majanamume yamelala usingizi, yani hayaoni.
He was resting in sleep. They don't see.
Hata ukimvalia miniskirt haoni, hata ukimwekea lipstick haoni, hata ukimchania nywele mpaka huko haoni.
Even if you wear a miniskirt, they don't see. Even if you put on a lipstick, they don't see. Even if you comb the hair, they don't see.
Wakati mwingine anahitaji kumwambia ujambo,
At times they need to say, how are you?
naitwa Sikitu.
I'm called Sikitu.
Ujambo, naitwa Neema,
How are you? I'm called Neema.
nakaa Kivule Matembele ya pili, nakaa Tabata, nakaa Mbezi Beach, nakaa Masaki.
I live in Kivule Matembele Pili. I live in Mbezi Beach. I live in Masaki.
Mie hujaniona hii mimi nakujaga hii mara ya 8 hii. Mwenzio nimeambiwa wewe ndio wa kwangu.
I am told that you're mine.
Hapo umesharusha jiwe gizani.
You've already thrown a stone in darkness.
Ukisikia tayari limempata. Uwe hai.
Be alive.
Uwe hai.
Be alive.
Uwe hai.
Be alive.
Kwa hiyo chukua hatua. Bwana ameshasema jangwa linakwenda kutoa mito, linakwenda kutoa maji. Bwana ameshasema kila mlima mbele yako anakwenda kuusawazisha.
Every mountain before you, he is going to level it.
Sasa wewe usikae na shuka, iache shuka, tembea sasa.
Now you do not sit with the bedsheet. Move.
Nasema tembea sasa.
I'm saying move now.
Nasema tembea sasa.
I'm saying move now.
Kuna watu baada ya ibada ya leo wataishi maisha ya ajabu sana ya baraka.
There are people after today's service, they will live a strange blessing life.
Ninawaambia kabisa.
I'm telling you completely.
Hii ni zawadi nimekuletea.
This is a gift I've brought for you.
Kuna package moja ilibaki kutoka Morogoro, nataka niachilie saizi hapa.
There is a package that was left for Morogoro. I want to release it right now.
Sikumaliza Morogoro, ni nafikiri ningepewa kama siku 7 hivi au 5. Lakini nataka nikwambie kuna kitu kimebaki na lazima nikiachilie kwako siku ya leo.
I want to tell you, there is something that remains, and I must release it to you today.
Sijaelewa eme yako sawa sawa. Kabla ya Disemba,
Before December,
kabla ya mwezi wa 12, kuna watu mtaenda kuvaa shela.
before the 12th month, there are people who are going to wear wedding gowns.
Kuna watu mtaenda kuhamia kwenye nyumba zenu.
There are people who are going to move into their houses.
Kuna watu mtaenda kuongezewa mshahara.
There are people whose salaries are going to be increased.
Kuna watu mtaenda kupanda cheo.
There are people who are going to be promoted.
Kuna watu mtapokea habari njema kwenye familia zenu.
There are people who are going to receive good news in your family.
Kuna watu mtaenda kuwa na watoto.
There are people who are going to have children.
Kwa watoto sio lazima uzae. Mtoto anaanzia day 1. Ile siku D, baada ya siku tatu mara sijui ujielewielewi, maumivu, kichefuchefu, ndio tayari mtoto huyo.
Just from day one.
Sizungumzii mpaka umuone kwa macho. Ukienda kwenye ultrasound, sijui ultrasound, wakaangalia hivi na kuambia ina wiki 4 na siku ndio kapo tunakaona hako kama kaguluguja. Muulize mwenzako unaona nini mbele yako?
Ask your fellow, what do you see before you?
Muulize unaona nini mbele yako?
What do you see before you?
Uwe hai. Uwe hai. Uwe hai. Sasa leo hii nataka nikwambie, nitakuambukiza roho ya urafiki ambayo ukitoka mahali hapa maisha yako kamwe, kamwe, kamwe hayatabaki vile vile. Hayatabaki vile vile. Hayatabaki vile vile.
Kuwa wa kwanza kutazama video zetu, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ya WRMtv.